اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah pia mtume wake, amani na salama zimfikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, min rawabit alislam, vitu ambavyo vinafunga, min rawabit alam alislam, vitu ambavyo vinafunga ulimwengu wa Kiislamu uwe kitu kimoja ni mutaadida, ni viko vingi na aina tofauti. Moja, swala. Swala, hakuna swala ya mtu kwa lugha yake. Wachina wanasali kwa mfumo ule ule aliyosali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Warundi hivyo hivyo, na wa Nigeria hivyo hivyo, Wafaransa hivyo hivyo, Wamarekani hivyo hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kinawakusanya Waislamu wakakileta kwa picha moja, hichi kinaitwa rawabit, kinawafunga Waislamu. Ndio maana ukienda China ni ile ile swala, hakuna swala ya kwao special, ni ile ile. Kwa hiyo kingine ni kibla. Waislamu wote wanaelekeaga kibla, hakuna kibla cha watu ambao sijui ni nchi fulani. Hapana, kibla ni kimoja, penye tunaelekea na ndipo penye wataelekea. Mtume anasema kiblatukum ahyaan wa amwata, kibla chenu mko hai na mmekufa. Na hata Saudia na wao wanaelekea huko huko kibla, humo humo Saudia na wao wanaelekea huko. Hawezi wakasema si hatukubali, tunaelekea kwingine. Islam Iraq ni huko huko, Lebanon ni huko huko, Palestina ni huko huko, sijui Uturuki ni huko huko, sijui nani huko kote wataelekea wapi? Huko kwenye Alkaaba. Kwa hiyo ndugu zangu, ni dalili ya kuwa inawafunga Waislamu katika jambo moja. Hija, hakuna mtu asemaga mimi nitakwenda, hata wakorofi ambao hawaitaki Saudia, hija yao ni hiyo hiyo siku moja. Isipokuwa siku moja tu niliwahi kumsikia mufti wa nchi fasi fulani hivi jirani jirani na kwetu, anasema tumelazimika. Sasa umelazimika, si ujitokee. Alikuwa anasema Arafa kwao sio Arafa na kwake, yani anawakataza raia wa nchi yake wasifungi siku ya Arafa. Wakamuuliza, kwani hapo uko wapi? Akasema niko kwenye uwanja wa Arafa. Akasema lakini nimelazimika. Nani kakulazimisha? Kwa hiyo hija na yenyewe hakuna hija ya mtu mmoja. Hiyo siku ya hija ndio siku ya Warundi, hiyo siku ya hija ndio siku ya wanani wa Nigeria, Chad, nchi zote za dunia hija yao ni hiyo hiyo tarehe. Tuko sawa? Inaitwa hija. Kwa hiyo na yao ni rawabit, ni katika rawabit, mama na rawabit, vitu ambavyo vinafunga Uislamu. Yani Muislamu mweusi, mweupe, wa rangi yoyote ile, hija yake ni ile ile moja. Katika rawabit alam alislam, Qur'an. Nilishakasikia Qur'an ya watu special, labda Mashia, na ndio maana si Waislamu. Mashia tu wao wanasema kuna ingine inakosa, kuna ingine inakosa, lakini Qur'ani ya hapa ndio ile ile ya Saudia, ndio ile ile ya Libya, ndio ile ile ya Misri, ndio ile. Hakuna Qur'ani ya mtu special, au hakuna Qur'ani mtu anaisoma kwa sijui kwa Kinyarwanda, kwa Kirundi, kwa Kibembe. Qur'ani utaisoma hivyo hivyo. Sababu utakutafsiri, utaweka darasa kwa tafsiri. Kwa Qur'ani ndio inawafunga Waislamu wote. Na ndio maana juzi nimeona matangazo, kuna matangazo mengine ni ya kipuuzi, eti Marekani imeleta Qur'ani bandia. Itavyoza. Acha kuwa unatusumbua na kutupa stress. Marekani eti imeanzisha Qur'ani bandia. Haiwezekani. Sio kwamba hawataki, lakini hawawezi. Umeelewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani leo mtu akikosea, mnanielewa vizuri, akikosea hata kama ukuhifadhi unajua kama amekosea. Kuna mtu alisali nyuma ya imamu akasoma aya ya wezi, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Aya ndio inasema mwizi mwanaume na mwizi mwanamke wanapoiba wakateni mikono yao, ni malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni sio kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye izza na ndio anaweka mambo nafasi yake. Ndio aya kisi inasema. Imamu akasahau hiyo siku akasoma.
Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu ghafurur rahim. Mwizi mwanaume na mwizi mwanamke wanapoiba, kinisio yao ni kuwakata mikono, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye mwingi wa msamaha, ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Ule aliyokuwa nyuma akamkosoa, subhanallah, lakini hakuhifadhi, anamkosoa tu, hakuhifadhi. Imam tena akarudi akasoma hivyo hivyo, ule aliyokuwa nyuma akamkosoa. Imam tena akarudi akasoma hivyo hivyo, waliokuwa nyuma akarudi tena kumkosoa. Acha swala iishe. Vita ya tatu ya ulimwengu ilitaka kuanza, unanikosoa na haujui. Akamwambia mimi sijui kweli sijui, lakini ulikosea. Akamwambia mimi nimekosea. Kama nimekosea wewe ulijua? Akamwambia mimi sijui, lakini hapo umekosea. Wakatofautiana, Imamu akaleta musahafu, kutizama hivi akaona kuwa alikosea juu aya alivyoisoma ndo anajua, lakini ule alikuwa hana uwezo wa kumpa kile kipande kile. Akamwambia wewe ulijua kama nimekosea? Akasema maneno ya Mungu yanakwendaga yanapangana. Huwezi ukasema Mungu akate mikono kisha aseme yeye ndio mwenye huruma na ndo mwenye msamaha. Haiwezekani. Kuwakata mikono ni lazima pawe kuna kingine chenye alisema. Haiwezekani kwa hiyo njia. Umeelewa vizuri? Kutizama hii aya inasema wallahu azizun hakim, Mwenyezi Mungu ndio mwenye isa, yani mwenye cheo, anaamua anachokitaka, huwezi kumpangia. Wallahu azizun na hakim, yeye ndio anawekaga mambo nafasi yake. Nasikia kama vinaendana. Kwa Qur'ani kitabu cha Mungu, hakuna mtu anaweza kukubadili. Hakuna. Hata Musailama al-Kadhab wakati anasema anapataga Qur'an, eti anapata wahi. Kweli alikuteremsha baadhi ya aya, yeye mwenyewe alizitunga. Alishusha aya pale, akamwona ndugu yake ametulia. Amekaa ametulia, akamwambia yabdu anna imana kazat, inaonekana kama imani yako imezidi. Akamwambia wallah wallah, haikuzidi. Mimi najua kama uko muongo, kama isingelikuwa ukabila mimi singekuwa hapa. Nafatana na wewe tu je ukabila, lakini uko muongo wewe. Alikuwa anateremsha aya la kilatu wa kila washaribatu sharba wal khabizatu khubza wal laqimati luqma, eti wenye kukata mikate, wenye kukanda mikate wakate, wenye kupiga matonge wafanye hivyo. Hizo ni aya ambazo alizungumza. Kwa hiyo hapa niko nazungumza nini? Rawabitu alislam, vinavyofunga Uislamu. Kuna vitu tunakutania sisi Waislamu dunia nzima, tuko mamilioni, lakini kuna venye tunafanana, hata ufanye aje utaleta chama, ikiwemo Qur'an. Umenielewa vizuri? Ikiwemo Qur'an. Kwa hiyo vitu ambavyo ni katika rawabitul Islam, adhana. Mimi nataka mnaambie, kuna watu ambao mlishatoka nje ya nchi, mliwahi kusikia adhana ya kivyake vyake ya kishia tu, na ndio maana sio Waislamu. Adhana ya Tanzania ndio ya Burundi, ndio. Adhana ya Kenya ndio ya Burundi, ndio. Ya kwenye simu ndio ile ile, ndio. Ya Marekani ndio ile ile, ndio. Adhana zote zinafanana. Ukileta tu mpya, jua wewe sio Muislamu. Ndio maana mashia wanaendaga wanaongeza hivyo, walishaga ongeza vingine vingine. Wabna'u tayyibina at-tayyibina al-mahdiyina, ni refu. Zamani hapakuwaga hivyo, walikuwa wanatoa tu kidogo basi, lakini hivyo walishaga ongeza, wanaendaga wanaongeza ongeza. Waislamu. Kwa hiyo adhana ni moja katika vitu vinafunga ulimwengu wa Kiislamu. Adhana yangu ndo yako, adhana ya Bujumbura ndo adhana ya mikoani. Kwa hiyo adhana ni rawabitu Islam. Leo tunasoma masala ya nne katika huyu mlango, inasemaje? Sifatul adhani wal iqama. Hivi adhana inatolewa aje? Adhana inatolewa aje? Mnanielewa vizuri? Kwa nini tunasoma adhana inatolewa? Kuna wakati mtu anasema neno linabadili maana. Nasikia? Mfano ukisema Allahu Akbar, nasikia tayari. Yaani kuna Mungu, yaani unauliza kama kuna Mungu, inabadilika. Ni mfano maimamu anapotoka kwenye sijida akikokota hivi Allahu Akbar, amebadili maana, zinakuwa hamza mbili, moja inauliza Mungu yuko, yani unatutia shaka. Ndio maana unaona mimi maisha yangu kama sikuamini kusali nyuma yako ningekuwa sawa. Watu wanatafsiri wanavyotafsiri. Niliwahi kusali pasi moja, mtu akatusalisha tarawih, alikokota dua, alikokota dua na sauti nzuri, lakini ya mwisho alituombea laana, Allahumma kunna alaina wala takun lana, Mwenyezi Mungu tupe laana wala usipe karibu yetu. Mimi nabisikia huyu jamaa ni vitu gani? Alienda kuleta dua, anaona sasa mimi nitawapa dua ndogo ndogo, acha niwape leo dua ndefu. Kwani naleta mimi kushinda soma Allahumma atina fi dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban. Lakini ili wa maamuma wajue kama leo kuna hatari, unatutisha na vitu vingi sana. Mnasikia vizuri? Kwa hiyo wakati adhana inatoka au wakati unasema Allahu Akbar, kuna wakati unatuingiza kwenye makosa. Tunaingia kwenye makosa kwa sababu ya jinsi ulivyoileta lile neno. Neno kuna nafasi inaishia, neno kuna nafasi unalianzia. Ndio maana uwezo ukasema kama jinsi nilisema Allah la ilaha illa Allah, yote ni makosa. Lazima ulikamatishe neno, lazima ulikamatishe. Hata wakati wa Mtume, Mtume aliwahi mtu kwenye mimbar, toka na Ali ibn Abi Talib, toka kwa nasema makosa, alikuwa na utubu. Sasa leo tukitoana kwenye mimbar itakuwa ha? Watu watatutoa hata kwenye dini, lakini kuna haki watu watuone kwenye mimbar. Alisema maneno waman ataa Allah wa rasulahu faqad rashad, atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake ameongoka. Kisha akasema man yasihima, na atakayewaasi hao wawili faqad hawa gawa, atakayewaasi hao wawili amepotea, ametoka toka toka. Atakayemwasi Mwenyezi Mungu peke yake, anayeasiwa ni nani? Allah peke yake. Acha kuchanga mambo. Ndio maana unasikia kila siku la ilaha, ha? Makosa kiwataacha. Na misikiti imekataa kuwafungia kwa kutafuta wingi. Unajua kuna mtu yuko duniani anaona mimi nataka, sitaki ugomvi na mtu. Huyo mtu ndio mtu mbaya duniani. Yaani hataki, sitaki matatizo na mtu. Wewe mtume alipigwa vita akafa, wengine wanamchukia. Wewe utakuwa nani? Kuna watu lazima wafungiwe. Ni sheria Mungu. Hautapendwa na wote, wewe sio pesa. Ndugu zangu Waislamu, leo tunasoma sifatul adhan wal iqama, sifa ya adhana na iqama. Adhana inatolewa vipi na iqama inatolewa? Kaifiyatul adhani wal iqama, adhana jinsi inavyotolewa. Walahuma kaifiyat waradat biha nususu nabawiyya, kuna aina za kutoa adhana na hiyo vilipatikana kwenye dalili kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio alifanya nini? Alitoa hiyo dalili. Wa minha, hizo dalili hizo nasu dalili, majaa fi hadithi Abi Mahdhura, ambayo imekuja katika hadithi ya Abi Mahdhura. Mambo Abu Mahdhura, Abu Mahdhura ni nani? Muislamu, Mtume wakati anakwenda Maka, alikwenda kufungua mji wa Maka. Mnajua kama alizaliwa Maka akafia wapi? Mbizoweni vitu. Hii historia ina mambo mengi, ndio maana ukiisoma katika vitu ambavyo vinanichukua muda mrefu kuvisoma historia kuliko hata fakulti yangu, inakujaga inanipa vitu vingi. Utafikiri Mtume alizaliwa Maka akafa Madina, alikuwa kiongozi wa Madina, mnakumbuka? Kwa nini wakamwambia wewe sio kwetu hapa, nenda kwenu? Pia nini? Aliuvunja ukabila, alikataa. Ujinga kama huyo ni ujinga mbaya. Kuna watu wanashikilia hivi vitu vinauzi kweli kweli, wanashikilia huyo aweze akahukumu sijui nini, vitu ya ujinga. Mtu mwenye kustahiki si aende.
Kiwa unataka kupekua mtu na kweli unaona alikujaga hivi nini? Allah musta'an. Ni mtihani. Kwa hiyo Mtume wakati anakimbizwa anatoka Maka anakwenda Madina, alikaa miaka ngapi? 13 Madina. 13 yuko Madina. Hapa wakati miaka kabla ya kufa kwake, yani mwaka wa 8, alitoka Madina na kwenda kufungua mji wa Maka. Unajua historia ni ya jinsi alivyofungua mji wa Maka, tulisoma katika kitabu cha Sira Waislamu. Alipofika akaufungua mji wa Maka, alikaa pale siku hivyo siku kadhaa alikuwa anasomesha na nini, anatoa sheria hivyo. Basi akawa mtoa adhana, alikuwa anatoa adhana wa huwa Bilal, alikuwa anatoa adhana. Alipokuwa anatoa adhana, lakini kawaida huu ni muadhini wa nani? Bilal wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muadhinu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, muadhini wa Mtume. Na ndio maana siku alimaliza Mtume alikufa, alishindwa kuibaki Madina. Kila akitoa watu wote wanalia, kila akitoa watu wanalia. Sasa tabaki, maana wanamkumbuka Mtume, ndio muadhini wake. Na siku Mtume amekufa akaenda kuishi Sham, aliporudi kutembelea Madina akatoa, watu wote walilia, watu wote wakamkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu alipokuwa kutoa adhana, pakawa huyu Abu Mahdhura. Huyu Abu Mahdhura alikuwa mdogo kadogo, vitu ambavyo havijazoeleka kimekuja kipya, watoto watakishughulikia, watakifuatilia. Kila anatoa adhana watoto wanamfuatilia. Akimaliza wanaswali, watoto wanajipanga na wao. Allah! No, watoto kuna wenye kufuatilia, kuna wenye nini, watu wanawakimbiza, wengine wanaona fujo. Mtume siku moja akapita akasikia katoto Abu Mahdhura anapiga adhana, ananyoosha sauti, hasanu sauti, sauti nzuri kweli kweli. Unajua ukiona sauti nzuri unajulikana. Na hapa ndipo jua nafsi yako kabla haujajua. Umeelewa vizuri? Hata kwa maimamu jitahidi ujijue, mimi najua hichi sijui. Mungu alinipa hichi kingine. Sasa lazima ujue. Kuna watu hatuna sauti nzuri. Sasa tunang'ang'ania tusalishe. Hata usome haya mbili watu wanachoka. Hauna sauti nzuri, unataka nini? Unanisikia vizuri? Haukupewa hicho kipaji. Wewe jijue sasa, mimi sina sauti nzuri. Hao watu hawataki. Hawanitaki. Na kuna mtu ana sauti hasan sauti. Anasoma vizuri, unasikia kijana anasoma Qur'an. Na hivyo hivyo na muadhinu, kuna musabaka wa watu wa adhana, tafuta watu wenye sauti nzuri. Mtume alipopita akasikia katoto akasimama. Aliposimama katika katoto kisi kanainyosha adhana. Waislamu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamuita. Lakini wakati anasikia ile sauti, hakupambanua, kulikuwa mtoto wingi wote. Aliporudi wakakimbia. Akamwambia wakamateni wote wale. Akawaleta. Toni hapa. Wakaanza kutoa, akasikia. Akafika na mfano yule kijana, ndo kijana atatoa adhana Maka. Umesikia vizuri? Kumbe hata sauti ina nafasi. Hata sauti ina nafasi. Wao kabla ya kujua kuwa una sauti, kabla ya wao kujua kuwa una nzuri au mbaya, wewe jijue kwanza. Nina nzuri au mbaya? Ukishajijua sina sauti nzuri. Kuna watu ambao wanasoma Qur'ani nzuri lakini hawakuona sauti nzuri. Mimi kaka yangu Dr. Nasr akisoma Qur'ani, wewe ndio unasikia mtu ambaye anasoma Qur'ani. Lakini sasa acha asome kwa sauti gani? Kwanza haitoki, ilipoteaga humo moto mbona? Unapata vizuri. Lakini sasa mgusi kwenye mingine utakuwa unawaka moto. Ni namba moja mnamjua, ni moto. Elimu imekaza sasa, lakini Mungu akupa hivyo na akajijua. Mnasikia vizuri? Lakini kuna mtu anang'ang'ania. Mimi niliwahi kuona barabara ya msikiti huko kule Buyenzi. Watu wawili waligombana na mama nje msalisha. Alimkuta mwenzake anataka yuko anaswali sunna, akasema kimswali. Akafika anamzimia hivi kwa mswali. Anamsikia. Wanajua mpaka leo wanajua. Sasa mna matatizo gani?
Sauti nzuri, hasan saut, sauti nzuri katika vitu ambavyo vinafaa kuwekwa katika kuwasalisha watu na katika kuwatolea adhana. Kwa hiyo anasema Abu Mahdhura ndo amepokea hadithi. Hadithi gani? Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam allamahu al-adhana binafsihi, alimfunza adhana mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuna vitu hakuwekaga eti swala aliwafunza watu, yeye ndo aliwafunza watu mtasadifu Rasulullah. Ndio maana kuna hadithi inaitwa musiu swala, aliyokosea sala, alikosea mtu swala, akamtizama akamwambia rudi, akarudi tena akakosa, akamwambia rudi, akarudi tena akakosa, akamwambia rudi, akamwambia sitazidisha, nifunze basi. Ndio akamwambia fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo Mtume akamfunza adhana ya faqala taqul Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Sema subiri. Kwa ndugu zangu Waislamu, adhana ina utaratibu wake na alisomesha Mtume Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Zinakuwa ngapi? Nne hizo. Kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Nasikia ni mbili. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mbili tena. Hayya ala salat, hayya ala salat. Mbili. Hayya ala falah, hayya ala falah. Mbili. Na hapa mashia wanaongezeka neno eti Mtume akulisema. Kitabu je eti akusemaga hayya ala salat. Kisha akasema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hata maneno aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajitahidi usiongeze. Kuna mtu anaongeza herufi. Zikiwa herufi za mada zifanye penye zina, lakini usianze kama hiyo ya kwanza hizo wanaanza Allahu akbar. Ni Allahu akbar, kama utapepeza wengine sawa, lakini hivyo hapana. Kisha wa amma sifatu liqama, sifa ya ikama, kama nayo inatolewa vipi? Yao inatolewa Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hiyo ni ikama. Naam. Qad qamati, sio qad qamatu. Ndoshi qad qamati ndo sawa, kwa sababu sukuni ikikutana na nini na alif taarifi nafikiri inageuka kasra, nafikiri inageuka kasra, sio qad qamatu swala, qad qama la, qad qamati salatu, qad qamati swala. Naam. Kwa hiyo hiyo ndio iqama jinsi. Qala amara Bilal an yashfa al-adhan, amara Bilal an yashfa al-adhan wa yutiru al-iqama. Mtume aliwaambia an yashfa, au anasoma mara mbili mara mbili, kama hiyo ni mara moja mara moja. Shafu ni mara mbili mara mbili. Hapana, amara, Mtume alimwamrisha. Tayeb, hakuna shida, ni nusa yako, lakini ni amara Bilalan na ni riwaya umira Bilalun, inafikiri nakuwa kwa dhamma. Ayashfa al-adhan, adhana aseme Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, lakini kama Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nasikia ni moja moja. Wa yutira al-iqamata illa al-iqama, nafanye nini? Aweke witri kwenye iqama. Wa alla yutira al-iqama illa al-iqama, afanye wa yutira al-iqama illa al-iqama, na afanye witri kwenye iqama isipokuwa iqama. Maana yake nini? Yaani asithubutu kufanya witri isipokuwa kwenye ikama. Umeelewa? Yaani asifanye witri, witri ni mara moja isipokuwa kwenye ikama. Ni mara moja mara moja, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini adhana kwa ni mbili mbili. Umenielewa? Naam. Fatakunu kalimatu al-adhani marratayn marratayn, maneno ya adhana yanafika yanakuwa mara mbili mara mbili. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Mara mara. Lakini kama ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, nadhani mnaelewa. Naam.
Wa kalimatu liqama marratan marratan, kwenye ikama ni mara moja mara moja. Kad qamati swala ndo inarudiliwa, kad qamati swala, kad qamati swala marataini lilhadithi almadi, fatakun marataini lilhadithi almadi, inafikiri inakuwa mara mbili tu kad qamati swala, kwa sababu kuna hadithi iliyopita. Fahadhi sifatu aladhani wal iqama, hii ndio sifa ya adhana na iqama almustahabba ambayo inafaa. Lianna Bilalan kana yuadhinu bihi hadaran wa safara, Bilal alikuwa anatoa adhana kwa hilo akiwa safari au hayuko kwenye safari. Je, mtu akiwa msafiri anatoa adhana? Kwa hiyo Bilal alikuwa anatoa adhana akiwa kwenye safari na akiwa hayuko kwenye ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila an mata, mpaka siku alikufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in raja'a fi al-adhan au thanna al-iqama fala ba's, ikiwa rajaa fi al-adhan au thanna al-iqama, ikiwa atatumia kwenye adhana mara moja au kwenye iqama mara mbili, sio kwamba atakuwa amepata dhambi, lakini utaratibu atakuwa ameukosea. Unasikia? Utaratibu kama amekosea, lakini sio kwamba itakuwa adhana imeharibika. Anasema min ikhtilafi al-mubah, ni katika vitu ambavyo vimetofautiana katika mubah. Mubah ni moja katika sheria tano ambazo ziko kwenye Uislamu. Sheria tano. Uislamu una sheria ngapi? Haujasikia mtu anasema na mwana hizo sheria zimeshakuwa nyingi. Uislamu una sheria tano tu. Tu regle ni tano. Moja, obligatoire, lazima. Kama swala, hakuna khiari eti mtu utaswali, utaswali tu. Ukikataa tutakata kichwa. Mbili, haram kama zina. Tatu, mandub kama sunna. Lundi jeudi au wakati tumeweza kuswali magharibi tuliswali. Nne, makruh, kitu chenye yani ni kitu ukikifanya unapata kitu, ukikifanya upati dhambi na ukikiacha unapata thawabu, ndio makruh. Ukikifanya upati dhambi na ukikiacha unapata thawabu. Kama
Wakati wa swala, wakati unaingia swala
Ha?
wakati wa swala wacha muda mtu kusoma.
Hiyo kuna wakati inakuwa ni haramu kuingia msikitini na mguu wa kushoto. Kama hukuingia na mguu wa kushoto utapata thawabu. Sawa? Ukiacha hicho kitendo, kuingia msikitini na mguu wa kushoto ni makruh. Sawa? Kama haukuingia na mguu wa kushoto utapata thawabu au upate? Utapata thawabu.
Hapo wanaosema eti sigara ni makruhi.
La, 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 haram. Sigara ni haram. Nani anasema ni makruh? Wako wanajitafutia kunini? Sigara ni haram. Hata wao akili zao zinajua kama ni haram. Kama ingekuwa makruh wangesubutu hata siku moja kuwapa watoto zao waonje. Kwa hiyo adhani, kwa hiyo la mwisho ni mubah, ni kitu kikipata unakifanya haupati dhambi wala thawabu. Kiko kitu kikifanya haupati dhambi wala thawabu. Kiko ya Umar, kitu gani ukikifanya hakuna dhambi wala thawabu? Kulala ukitia nia unapata thawabu, kama ni kutia nia. Maana kukaa, unaona, jitizame gisi umekaa, mtizame mwenzako. Nani mwenye kuwa anapata thawabu? Mnapata thawabu za darasa. Sio za huyo mkao mmoja sijui amenyoosha mwingine sijui ya hamna. Hapa kila mtu anapata thawabu za darasa. Sio za kukaa mimi nataka nipate nyingi leo. Acha nikae mkao sijui niumie sana, hakuna kitu kama hicho. Na sheria iko hivyo. Sheria nyingi ziko hivyo. Lakini kuna ibada iliingiaga hemo sheria tano zote ikazikusanya. Kama kuna ibada iliingiaga tano zote ikazikusanya kama zote tano. Si ya kwanza ni obligatory, ya pili haramu, ya tatu sunna, ya nne makruhu, ya tano mubah. Mubah ni kitu ambacho hauna dhambi wala thawabu, inalingana. Kuvaa kofia ni katika sunna.
Haya, kuoa. Kuoa iliingiaga zote tano. Kuna wakati kuoa ni lazima. Unasikia? Ukiwa na pesa na nguvu. Yaani mkaoa mko na kimoja mtaibika. Mtaibika. Ukiwa na nguvu bila pesa shida. Ukiwa na pesa bila nguvu watakusaidia. Yote ni makosa. Ni hadithi ya. Kwa sababu kuna hadithi ya nani? Madhhabi sahaba. Ilikuja mtu kwa Mtume katika Sunan Kubra li Imam al-Bayhaqi. Anaitwa Akaf. Akasema kwa Mtume akamwambia ya Rasulullah, Mtume. Aliposema Mtume akamtazama akamwambia tazawwajta ya Akaf, umeoa? Akamwambia mimi sijaoa. Unajua mtu akipendeza pendeza umeoa. Na hakuna mtu mwenye ameoa apendeza. Tuseme tu kweli. Ukiona lazima upendeze. Inaweza kuwa nguo haina thamani, lakini jinsi akaiweka ni sawa. Umeshasikia? Uislamu akamwambia umeoa? Akamwambia mimi sijaoa. Mtume akambadilikia sasa akamwambia wa anta sahihun musiru, kiwiliwili kinafanya kazi na pesa ipo? Akamwambia naam, alhamdulillah. Hadithi inakuja hivyo hivyo. Akamwambia anasraniyun anta, uko mnaswara? Akamwambia hapana. Ayahudiyun anta, uko myahudi? Hapana. Akamwambia idhan anta min ikhwani shayatin, wewe ni katika wandugu wa shetani. Kuna vitu unafanya si hatuvijui. Nasikia? Kuna vitu unafanya si hatuvijui. Vijana mmesikia? Vijana ndio wananielewa kuliko hata watu wazima. Ha? Nimekosea kijana? Na nukuu hadithi ya mtume wenu. Kwamba kama uko Mkristo, uko Myahudi. Kama uko Myahudi, la tatu kuna venye unafanya si hatujui. Mtume anawajua. Kuna unajua sheria upindishaji. Ukithubutu kuipindisha ni shida. Itakubana tu. Kaambia ule jamaa kama hapa nishagundulika mambo yameshakuwa mazito. Sasa watakata hilo la tatu. Nani atalikata? Na wao hawawezi wakalikata. Eti mnaweza mkalikataa vijana wao? Ha? Wanacheka tu. Hawezi wakalikata. Akamwambia mzee, anamwambia mtu, sitoki hapa paka umenioza. Mtume palikuwa mzee mmoja akamwambia, ule binti yako ambaye anaitwa Karima yuko eti muoze. Akamuoza Karima. Ndio hadithi ya kwanza inamtaja huyu mwanamke anaitwa Karima, baadhi ulama dhaafa hadithi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa mtu ana nguvu na ana pesa kumlisha mwanamke, sio utajiri, nimesema pesa kumlisha mwanamke. Mwanamke kama ukumlisha akubali. Naam ya swali. Mwanamke kama ukumlisha akubali. Hakuna hiyo sheria kwanza ya mwanamke kulisha. Hiyo sheria hiyo. Anaweza kuwa yeye anakushinda franga, wewe ndio utamlisha. Tena zake ni zake na zako ni zako. Umeelewa? Sasa wewe ukitaka wale vijana ambao wako wanafikiria wamama watu wazima, mtajuta. Acheni hivyo. Hawa watu hawana hata hiyo fikra. Mwanamke ni mtu yeye aliumbwa kupewa tu. Hakuumba kutoa. Hakuumba hata siku. Ndio maana siku moja unaweza ukasema unapita ukamkuta ameemea akakaa siku mimi ndo nabaki na emea. Ya sana wapi tumeishi niko nakupa franka leo tu. Na akiwa nini akwambia nirudishie franka zangu. Tena ikana. Umeshasikia? Ndivyo hivyo walivyoumbwa. Tena usikudanganyeni eti wanakuja tu watawapeni, ni waongo. Kuna saa watafika watamwambia zile sharti, mimi nataka tu mume, sitaki mengine, mengine yote ni nani? Utakuemelea, utalala kwangu. Uongo, kadhiban wazuri, uongo mtupu. Kuna saa nafika anamwambia sasa nani mwanaume mimi? Umeshasikia? Na wewe unaona mimi ndo mwanaume, siwezi nikakubali kuwa mwanamke. Unajitutumua, unauza nini mali ya baba yako yote, unakufa uko unazungumza lugha ya Kiswahili kwenye swala.
Waislamu, ndoa ina nini? Inakuwa ni lazima, na kuna wakati ndoa inakuwa haramu. Wakati gani inakuwa haramu? Nisaidizeni. Wakati mtu wakati hana uwezo wa kuingilia ndoa, kazi yake ni ile ibada, ndio ndoa. Sasa hauna, unataka kwenda kufanya nini? Kaa pembeni. Hii ni ndoa. Wakati inakuwa haramu kumwoa dada yako, napo unasemaje? Una nguvu lakini unataka kumwoa dada yako, shida iko. Mimi sipendi mtu anitezee dada yangu, atakaa. Ha? Inajuzu au ni haramu? Ni haramu. Ndoa mbili mandugu, na wakati ndoa inakuwa ni sunna. Sawa? Ndoa inakuwa ni sunna. Ukisha kuwa na mke mmoja wa pili, sio lazima kuna mtu atakuwa utaenda motoni kwa sababu kuwa mke wa pili. Ha? Kama ingelikuwa hivyo, kuna mitume walikufa na mke mmoja mmoja. Tuko sawa? Nuhu alayhi salam ndio kusikia mke wake wa pili. Lut. Na mitume walikufa na mke mmoja mmoja. Na kuna wakati ndoa inakuwa makruh, inachukiza. Kama nataka nijue ndoa yao yenyewe inachukiza. Kama ha? Kuwa musina, kuwa mwanamke aliyekoma. Aliyekoma si unaelewa maana. Sawa? Mtume alisema iyakum wa mujamaata la jaiz. Hiyo hadithi iko katika kitabu At-Tibb an-Nabawi cha Imam Ibn Qayyim al-Jawzi. Jitengeni mbali na kuingilia watu wazima. Naelewa? Sema innahunna yakhudna minkum, wanachukua kutoka kwenu, mwe hamchukui kutoka kwao. Hayo yaulizeni wa Dr. J na wengine wa daktari, sijui mimi maana yake inamaanisha nini. Lakini kwa alivisema. Sasa mjitenge mbali na kuoa wazee. Na mtu anaenda kuoa mzee kabisa, uko na miaka 25, 30. Unaenda kuoa mwanamke uko na miaka 50. Na kuelekewa. Sheria haisemi kuwa ni haramu, lakini matokeo yanakuwaje? Sio ule umri. Nisomesha kitabu fiqh sira. Wewe tizama ule mwanamke, wanasema vitabu vidogo vidogo vinasema aliolewa yuko na miaka mingapi? 40, sio hivyo? Acha tuanze sasa, ni challenge ya akili yako. Alizaa watoto wangapi Khadija? Sita. Sawa? Sita. Kama alizaa sita, tuchukue aya inasema wanyonyeshe miaka mingapi? Na mwaka wa sasa 3 mara 6 ni ngapi? 18. Anaweza kazaa huyo mwanamke. Someni vitabu, msi mnasoma vitabu ummahat kutub, vitabu vidogo vidogo. Vitabu, kuna vitabu mama vikubwa vikubwa, ummahat kutub. Vitabu vikubwa vikubwa. Mfano sira, ukienda vibaya unaumia. Hivi vitabu vingi vinaandika kana adhimu rasi. Na kuna khatibu mmoja anapenda kumsifu Uruni, msikia anasema yuko na akili, eti mtume alikuwa na kichwa kikubwa. Hivi una matatizo hivi wewe ukikwambia uko na kichwa kikubwa ni kukusifu au ni kukutusi? Sasa unamtusi mtume, unajua shida. Ukishakuwa na mtaji mdogo, yani itaonekanaga tu. Alafu hiyo siku alipotoa hiyo khutba akachanganya akasema kana adhimu ras, alikuwa na kichwa kikubwa, tawilul anf, pua ni refu. Pakajitokeza mtu akamwambia, mtuambie sasa. Hilo si andiko hilo. Mtuambie. Mtuambie alikuwa nani mtume? Simeelewa. Yaani tafuta lugha ambayo ataitumia hapa, sina uwezo wa kuitumia. Mtuambie, acheni hayo mambo, hamna uwezo wa kuhukumu. Vikavya virefu. Tazama ya. Nini? Speech ilikuwa mbaya. So, kuna ummahat kutub, kuna vitabu mama. Umeelewa vizuri? Kuna vitabu mama. Ukivisoma vile vitabu mama, utafuta unajua hivi vidogo vina nafasi kadhaa. Hivyo hivyo ndio kuna wakati inakuwa makruh. Sawa? Na kuna wakati inakuwa mubaha, haupati thawabu wala dhambi.
Haupati thawabu wala nini wala dhambi. Wakati gani? Nani ambaye wakati gani?
Wakati shauza kwanza kupelekea
Ukioa upati thawabu, ule mwanamke tutamlisha, tutamnini?
Sasa hapo pia itakuwa utapata dhambi au thawabu.
Ha? Hakuna chochote utapata. Nasema utapata thawabu kwa sababu mwanamke. Tayeb, acha tufanye kitu kimoja. Umekwenda nchi ya Zambia, umekaa pale, alafu ukakutana na kiongozi wa Zambia akamwambia bwana, ili uishi hapo, muoe binti yangu. Utafanya aje? Utamuoa, unapata thawabu au dhambi? Kati kwa kati. Kwanza nia yenyewe haiko tayari kuoa. Sio hivyo? Sasa kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Ndugu zangu Waislamu, ikama ikawa ina nafasi kama hiyo. Kwa hiyo mtu yoyote yustahabu an yaqula fi al-adhan as-subhi ba'da hayya 'ala al-falah as-salatu khayrun min an-nawm. Inafaa mtu anapoadhana, anapotoa adhana ya asubuhi, ninapendeza mtu kusema as-salatu khayrun min an-nawm, aseme hilo neno mara mbili. Lima rawa Abu Mahdhura anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Mahdhura alisema in kana fil adhani subhi qulta, ikiwa kwenye adhana ya asubuhi sema as-salatu khairun minan nawm, swala ni bora kuliko usingizi. Swala ni bora kuliko usingizi. Almas'ala alkhamisa ma yaquluhu sami'u al-adhan, anachosema anayesikia adhana atasemaje? Wama yad'u bihi ba'dahu, na kile ambacho anakiomba baada ya adhana. Anasema yustahabu liman sami'a al-adhana yaqula mithla ma yaqula al-mu'adhdhin. Inafaa na inapendeza kwa yule ambaye anasikia adhana aseme kile ambacho anakisema muadhini. Ni hadithi ya Abi Saidi anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idha sami'tum nidaa faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. Ukisikia adhana semeni kile anachosema muadhini. Illa fi hayya ala taini, isipokuwa kwenye hayya ala taini. Nasikia hayya ala swala, hayya ala al-falah, hizi mbili hautasema kuna unasema la haula wala quwwata illa billah. Fayusra lisami al-adhani, ni sheria kwa mtu ambaye anasikia adhana aseme la haula wala quwwata illa billah, wakati mtu anasema hayya ala swala au hayya ala falah. Usije ukaripiti ile neno ukasema nawe hayya ala swala. Wakadha aqiba qawli hayya ala falah, na hivyo hivyo kwenye hayya ala falah, bihadithi Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu fi dhalika. Umar ibn Khattab alisema nini katika haya? Idha qala almuadhdhinu fi salati subhi, muadhdhini katika swala ya subuhi akisema salatu khairu minan nawm, fa inna almustami yaqulu mithlahu wala yusannu dhalika inda al-iqama. Mustami anasema hivyo hivyo, as-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm, wala yusannu dhalika inda al-iqama, wala sio sunna kuitumia hayya ala al-falah, as-salatu khairu minan nawm wakati wa kukimu. Thumma yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, anamsalia mtume kisha anasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqa'imati Muhammadan wasila wal fadila wabathu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, na wabathu maqaman mahmudan. Sawa? Na hili neno unalisema wakati mtu ametoa adhana, sema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, Mwenyezi Mungu wewe ndio mwenye huyu wito uliokamilika, kwa sababu ni sheria kutoka kwa Mungu na sheria haiwagi pungufu. Wasalatu qaima, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye dua ambayo iliyosimama nafasi yake. Mwenyezi Mungu mpe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasila, kwa sababu siku ya Kiyama mtume atakuja kutuombea dua Mwenyezi Mungu aanze kuhesabu watu pale, tutasimama pale, Mwenyezi Mungu atustiri na turahisishie hesabu zile sawa. Kisha wabathu makama mahmudan alladhi wa'adta, na mweke nafasi ambapo ni pazuri ulipomwahidia ya Allah, alipomwahidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio adhana.